Ule usiku wa kwanza peponi, naomba hapo munisikilize vizuri. Awwalu lailatin fil janna, usiku wa kwanza wakati Mwenyezi Mungu amewaingiza waumini peponi, siku ile ya kwanza tuambiwa hiya lailatun mubhiratun wa mufrihatun lilmu'minin, ni siku waumini wote watakuwa wanabashasha na furaha kubwa ambayo haina mipaka. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, ipo ile aya katika Suratu Zumar, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Hii ni bishara watu wa peponi, usiku wa kwanza furaha yao itakuwa haina mfano. Lakini sasa kuna bwana mmoja siku hiyo yuko ndani ya pepo, lakini hana furaha. Waumini wote wana furaha, yeye peke yake hana raha, mawazo yake hayako hapo. Kila akipeleka macho akiona ummati wake wanaadhibiwa, hana raha. Itabidi arudi amsujudie Mwenyezi Mungu, amuombe Mwenyezi Mungu siku hiyo. Mwenyezi Mungu amwambia, inua kichwa chako, omba unachotaka nitakupa. Mtume aambiwa na Mwenyezi Mungu, nenda ukawatoe motoni wale ambao kwamba wana mithqala dharrati min al-iman. Mtume atawatoa, lakini bado moyo wake hauna raha, aona bado ummati wake wako motoni wanaadhibiwa. Atarudi tena kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambie, nenda ukawatoe, hata kama wale ambao kwamba wana uzito mdogo sana wa imani, kawatoe motoni. Ndugu zangu, itafikia mahali Mtume Muhammad atamwambia, ya Rab, idhan li fi man qala la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, wamebakia wako motoni, hawana amali njema, hakuna hata mithqala dharrati min al-iman, lakini ya Rabbi, nakuomba nipe ruhusa nikawatoe motoni kila ambaye kwamba katika moyo wake amebeba la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atamwambia Mtume Muhammad, nenda kawatoe. Hivi leo katika usiku huu wa leo itakuwa sisi kweli tumetenda haki ikiwa hatukumzungumza Mtume Muhammad? Siku ya Kiyama Mtume asema, ana sayyidun nasi yauma alqiyama, mimi ndiye bwana wa watu wote siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu atampa Mtume mpaka aridhike, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Neno la Mwenyezi Mungu halianguki. Amemwambia Mtume, nitakupa mpaka uridhike. Na ndio maana siku hiyo Mwenyezi Mungu atampa Mtume mpaka Mtume moyo wake uridhike. Mwenyezi Mungu atujalie tuipate shifaa ya Mtume. Usiku wa leo ni usiku mkubwa.